Vazi la Lolwa ni mojawapo ya mavazi ya jadi ya jamii ya Wapokot. Licha ya mitindo ya kisasa, vazi hilo limeibuka maarufu miongoni mwa vijana wa kike eneo la Pokot Magharibi. Mwanahabari wetu Collins Shitiabayi anaangazia vazi hilo linaloleta nakshi kwenye sherehe za jamii ya Wapokot.
Unapofika katika maeneo mengi kaunti ya Pokot Magharibi, haswa mashinani, macho yako yatakutana na vazi hili linalojulikana kama Lorua. Sketi hii iliyoshonwa kwa nadhifu kwa umbo la mwavuli imekuwa maarufu sana kwa vijana wa kike kaunti ya Pokot Magharibi, japo ni vazi la tangu jadi.
Ilivaliwa kitambo, lakini sidhani kama kuna historia, lakini sasa imekuwa marketable, imetrend sana na ni sherehe tu.
Wasichana hasa ya pastoralists, kwa sababu eneo ya nyanda za juu hawana hiyo mavazi. Hiyo ni vazi ambaye imekuwa introduced kutoka area ya pastoralist,
Unapokutana na kundi la wanawake limevalia Lorua, basi jua kuna hafla mahali, na si maarufu wakati wa maombolezi. Ni kitambulisho cha wanawake wa jamii ya Wapokot.
Sisi huwa tunavaa lorua sana sana sherehe kama vile harusi, kufungua nyumba na night dances inaitwa kwarakwara, ambapo watu wanachangiana pesa merry go round.
ambaye ili replace ile ilikuwa ya traditional ya zamani ya ngozi na nini. Sasa wamepata mavazi mazuri ya kuweza kufurahisha.
Ili kutunza tamaduni ya vazi la Lorua, kauli ya wazee ni ipi?
Shida ambayo imeletwa na Lorua sasa imesonga zaidi. Wamesongesha juu mpaka inakuwa fupi zaidi. Wakicheza huwa inaonyesha tabia ambayo si nzuri. Kwa hivyo tunataka Lorua ndio ni design yetu, lakini iende chini ya magoti.
Japo ni vazi ambalo limevaliwa enzi za mababu, umaarufu wake hauonekani kuisha hivi karibuni, kwani umekumbatiwa na vijana wa kike miongoni mwa jamii ya Wapokot. Wakazi wakiitaka serikali ya kaunti kujumuisha Lorua kama mojawapo ya mapambo yanayovutia watalii.
Ni mavazi yanayoenziwa sana na jamii ya Wapokot katika misimu ya sherehe, japo ni ghali mno, hawana budi kuwa nayo. Collins Shitiabayi, runinga ya Citizen, eneo la Kongelai, kaunti ya Pokot Magharibi.